Lushinge, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza na mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM Taifa. Mbele yako ni viongozi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kwimba. Sisi ni vijana wa itifaki wilaya ya Kwimba. Kwa heshima na taadhima, naomba tukuvishe skafu hii ikiwa ni ishara ya amani na upendo na mshikamano, kisha uendelee na ratiba iliyopangwa na viongozi wa chama.
Piga makofi tafadhali. Wow. Tani ngolo la mwigoli yangu.
Mwambie gembe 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 gembe.
Pelekesheni, pelekesheni vijana.
Haya, twende tunakwenda, anakwenda gazeti jukwaa kuu. Naomba viongozi mlio kwenye jukwaa kuu muweze kusimama.
CCM oye!
Panda hapa namuona mwenyekiti wa UWT mkoa wa Mwanza ameingia, yuko mahali hapa.
Naam. Ndio. Ndio. Sawa, Kisima huyo hapa, tuende naye kwanza.
Kisima, karibu sana Kisima.
CCM oye! Kwimba oye! Sumve oye! Dr. Samia oye! Nyosha mkono kwa Dr. Samia, Dr. Samia oye! Dr. Nchimbi oye!
CCM oye! Wana Kwimba oye! Watanzania oye! Mheshimiwa Mwenyekiti wa mkoa wa Mwanza Bwana Smart Mikaeli, waheshimiwa wagombea, waheshimiwa kamati ya siasa mkoa, waheshimiwa watumishi wa Mungu mlioko mahali hapa, waheshimiwa wagombea udiwani, wageni wote ambao mlioko mahali hapa, kidumu Chama cha Mapinduzi. Ndugu Mheshimiwa Mwenyekiti wa mkoa, wewe ndio mgeni rasmi katika siku ya leo katika mkoa wako, katika wilaya yako hii ya wilaya ya Kwimba. Wanakwimba wamekupokea kwa hamu sana na kwa nia ya kumpa tiki Samia Suluhu Hassan. Tarehe 29 wanasema wanakwimba wanaenda kupiga tiki kwa Samia. Lakini pia wanakwimba hao hao wanasema tarehe 29 wanaenda kupiga tiki kwa mheshimiwa mgombea ubunge Bwana Bulala katika jimbo la Kwimba. Lakini pia wanakwimba hawa hawa wanasema wanaenda kupiga tiki kwa mgombea ubunge Jimbo la Sumve Bwana Bujaga. Lakini hawa hawa Wanakwimba wanasema wanaenda kupiga tiki kwa Mheshimiwa Malando aliyoko katika tawi hili, kata hii. Hawa hawa Wanakwimba wanasema wanaenda kupiga tiki kwa madiwani wote wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya ya Kwimba. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza, nachotaka kusema Wanakwimba wana hamu sana sana leo kuyasikiliza yale ambayo umekuja kuwaeleza kwa ajili ya kupiga tiki kwa wagombea wa Chama cha Mapinduzi. Na Wanakwimba hawa hawa wanasema hakuna chama kingine ambacho kitakachoiongoza Tanzania isipokuwa ni Chama cha Mapinduzi, ndicho kitakachoongoza katika nchi hii na ndicho chenye viongozi wenye uwezo wa kuongoza. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninayo nafasi hii na ninayo heshima kubwa ya kukukaribisha ili usimame uje mahali hapa ili uendelee na mkutano huu.
Hongereni sana, mmeandaa mkutano mkubwa, naomba mjipongeze kwa kweli, mnastahili pongezi. Nimekwenda kwenye mikutano mbalimbali wakati tukiwa tunazindua kabla ya tarehe 15, lakini naomba niseme hongereni sana Wanakwimba. Ndugu mwenyekiti na wananchi wote mliopo hapa, kipekee kabisa naomba mpokee salamu za upendo kabisa kutoka kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi kwa ngazi ya urais. Anatambua niko Kwimba na niko Hungumalwa sasa hivi. Niliongea naye na nikamjulisha. Amenituma niwasalimie sana na wasalimia sana na nawapenda. Wangapi mmepokea salamu za Dr. Samia Suluhu Hassan? Punga mkono juu. Dr. Samia oye! Lakini naomba mpokee salamu za Dr. Emmanuel Nchimbi, mgombea wetu mwenza. Naye anajua niko hapa Hungumalwa, niko kwenye mkutano huu wa kampeni. Amenituma naye nije niwasalimu. Anawasalimu sana na anawapenda na nawatakia kila laheri kwenye majukumu yenu. Dr. Nchimbi oye! Wangapi mmepokea salamu za Dr. Nchimbi? Ndugu mwenyekiti, ni mara yangu ya pili nimefika hapa. Tulifika mara ya kwanza tarehe 29 mwezi wa 8 tukiwa kwenye uzinduzi wa kampeni pale Ngudu, tukiwa na mgombea mwenza wa chama chetu cha Mapinduzi. Lakini leo nimepata nafasi tena ya nyie kunialika hapa kuja kushiriki na nyie kwenye kampeni hizi za uchaguzi. Asanteni sana ndugu mwenyekiti na ndugu wananchi. Chama cha Mapinduzi kama tunavyojua ni moja ya vyama 18 ambavyo vinashiriki uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi ndio maana tuko kwenye kazi hii kubwa ya kwenda tunaomba kura za wagombea wetu, tukianza na Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini tukifanya kazi kubwa ya kuwaombea wagombea wetu wa ubunge, lakini na ugombea wa madiwani. Ndugu zangu, Chama cha Mapinduzi kinazo nyenzo na nyenzo zenyewe ni ilani zetu za uchaguzi. Tulikuwa na ilani ya uchaguzi ya 2025. Mdogo wangu Kasalali hapa ameigusia kidogo tu nini kilichofanyika Kwimba, na nyie mmesikia. Na isitoshe nyie ni mashahidi, maeneo yenu yote hakuna kijiji, hakuna mtaa, hakuna kitongoji, hakuna jimbo, hakuna wilaya wala mkoa ambao haujaonja maendeleo ambayo yameletwa na Dr. Samia Suluhu kwenye kipindi chake cha miaka 4. Dr. Samia oye! Ndugu zangu, kwa maendeleo hayo yaliyofanyika, hatuna budi kumuunga mkono na kumchagua Dr. Samia Suluhu Hassan ili aendelee kutuongoza tuzidi kupata Maendeleo kwenye nchi yetu. Ndugu zangu, ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi inazingatia sana umoja, amani, mshikamano na maendeleo. Ndio maana tunapokaa tunahubiri maendeleo, si kwamba tunayabahatisha. Maendeleo tumeyatengeneza na yako kwenye vyombo vyetu viwili ambazo ni ilani iliyopita na ilani sasa tunayoendelea nayo. Wapo vijana ambao watakuja watasimama hapa ambao ni wagombea, watawaambia. Na mimi naomba niwahakikishie, Bwana Bulala ni kijana namjua, ni kijana mzuri, ni kijana mwenye hekima na busara. Ni hakika mmepata mwakilishi mzuri atakayewakilisha kwenye miaka hii mitano. Bulala oye! Wito wangu, ifikapo tarehe 29 Oktoba, wote tujitokeze kwa wingi kwenda kumpigia kura Bulala. Lakini kwa Wanasumve tunaye kijana wetu Bujaga, naye yuko hapa, wote tuhakikishe tunawapigia kura. Lakini tunao wagombea wa ubunge viti maalum nao wako hapa. Tunaye dada yetu Kabula, mnamfahamu, anapendeza, mnamuonaje? Sasa nendeni, huyu tunataka tena aendelee kuwawakilisha. Lakini tunao madiwani wetu, madiwani oye, muwachague hawa ili kusudi tupate maendeleo.
Tumkaribishe mwenyekiti wetu. Endelea kupiga makofi mengi tafadhali. Media asante, media asante.
Wangapi watampa kula Cosmas Bulala kula za ndio? Mikono juu. Wangapi watampigia kula za kishindo Cosmas Bulala? Mikono juu. Wangapi watawapigia kula madiwani wetu Oktoba 29? Nyoosha mikono juu. Lakini mwisho niwaombe sana, Oktoba 29 tumpigie kura rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Amefanya mambo makubwa na kwenye ilani yetu ameahidi na mambo makubwa yanakuja kuendelea. Asanteni sana.
CCM oye! Aha numa hena ho walu bakadonga mumake milomo. CCM oye!
Asante sana.
Mungu abariki sana.
Hii ni Tanzania Habari.